Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi.
Hivi Bwana Yesu Kristo awe vazi lenu, msishughulikie tena tamaa zenu za maumbile na kuziridhisha. Ngoja tuangalie TKU anasemaje. TKU anasema bali muwe kama Kristo Yesu katika kila jambo mnalolitenda, ili watu watakapowaangalia waweze kumuona yeye. Msifikirie namna ya kuridhisha matakwa ya udhaifu wa wanadamu na tamaa zake. Kwa hiyo msifikirie, usitengeneze mazingira. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, baada ya kuamini kuwa umepokea kile ambacho umekiomba kutoka kwa Mungu, baada ya hapo una picha gani ambayo umeitengeneza? Si? Kwa lugha nyingine, kila wazo na kila haja ya moyo wako lazima iwe inaimarisha kuamini kwako kuwa umepokea kile ulichokiomba. Kila wazo, kila haja ya moyo wako lazima iwe inaunga mkono kuwa kile ambacho umeamini kuwa umekipokea. Kwa lugha nyingine, mawazo yako na shauku yako ama kiu yako isiende kinyume na kile ambacho unaamini kuwa umekipokea. Na ulipokea wakati gani? Kumbuka ulipokea wakati ulipokuwa umeomba. Kwa usiruhusu picha ya kushindwa ikaingia katika akili yako. Usiruhusu picha ya kushindwa ikaingia katika akili yako. Usiruhusu. Unasema kivipi? Kwa mfano, labda ninadaiwa kodi ya nyumba ama nimekopa vikoba, na kwa maana hiyo sasa nimemwaminia Mungu kwamba nimepokea hela aidha ya kodi ya nyumba ama ya kupeleka hilo rejesho ama ya kulipia hilo deni lote, na siku zimekaribia, na siku zinavyokaribia of course shaka inanyenyuka na hofu inanyenyuka, na kwa maana hiyo naweza nikajikuta nimekaa labda sebleni ama wapi, ghafla nikaona kwenye picha ya akili yangu nikaona kwamba vitu vyangu vimetolewa nje, vitu vyangu vimetupwa nje. Si hiyo ni picha ya kushindwa? Kumbuka niliomba nikaamini kuwa nimepokea hela ya kodi ya nyumba. Kama nimeamini kuwa nimepokea hela ya kodi ya nyumba, then sitakiwi kuruhusu kuona vitu vyangu vimetolewa vimetupwa nje. Kuruhusu kuona kuwa vitu vyangu vimetolewa vimetupwa nje, hiyo ni kuruhusu picha ya kushindwa, sio picha ya ushindi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Si kwa hiyo watu wengi sana wana hiyo. Ama balaa kuona kwamba vikoba wamekuja, wamechukua TV, wamechukua na makochi, wameenda kuuza. Natakiwa nione ndani mwangu kwamba sio tu kwamba vitu vyangu vipo, lakini pia kwamba nimewalipa na kwamba hawanidai tena. Je, ndo picha ambayo naona kwamba napewa barua kwamba sasa deni lako limekwisha, uko huru na kwa hiyo hatukudai tena. Je, hiyo ndo picha ambayo naiona, ama naruhusu picha ya kushindwa ikakaa katika akili yangu, katika mawazo yangu? Na kwa sababu hiyo basi, hakikisha umeondoa ama umefuta picha zote katika akili yako ambazo hazichangii katika imani yako kuwa umepokea. Hakikisha umefuta ama umeondoa picha zote katika akili yako na moyo wako ambazo hazichangii katika imani yako, ambazo hazikubaliani na kile ambacho unaamini umepokea. Hakikisha umeziondoa, usiziruhusu zikapiga kambi. Kadri unavyoziruhusu zikapiga kambi, ndivyo ambavyo itakuwa ni ngumu kuziondoa. Kwa hiyo ikija tu shughulika nayo, chukua neno, jikumbushe neno linasema nini. Chukua Biblia, fungua Biblia, soma, tia macho. Na uzuri siku hizi tuna Biblia na nini, tuna simu za kisasa, simu ambazo zina Biblia. Kwa hiyo maana yake ninaweza nikatembea na Biblia yangu mahali popote. Inawezekana hata nipo kwenye kitchen party, inawezekana hata nipo kwenye harusi, niko sijui kwenye send off, niko kwenye nini. Then mshale ukanipiga wa ibilisi kwamba kile kitu huna. Then nikachukua Biblia, nikaangalia mstari niliosimamia, nikasema no, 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 neno ile hapa linahakikishia kwamba yote myaombayo katika sala amini kwamba mnapokea nayo atakuwa. Na mimi nimeamini kuwa nimepokea, kwa hiyo then kwa hakika hilo nililopokea ni la kwangu. Kwa hiyo lazima lije. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia, kwa sababu Bwana Yesu alisema kwamba nikiamini nimepokea hicho kitu lazima kije. Kwa hiyo hicho kitu kinakuja. Kwa hiyo najikumbusha tena na tena na tena tena. Kwa hiyo mawazo ama picha ya kufeli siruhusu. Nakumbuka mfano mmoja wa mtumishi mmoja, kwa wale wanaomfahamu na wengine hawamfahamu haya, anaitwa Pastor Chris Oyakhilome. Binti yake mmoja alizaliwa ni ana ulemavu wa miguu, na wakamwambia hospitali kwamba hatatembea kabisa huyu binti. Kwa hiyo Pastor Chris akaamua kusimama katika imani kwa ajili ya huyu binti, na kwa maana hiyo akaomba, akaamini kwamba huyu binti lazima atatembea. Na siku moja akiwa ofisini, watu wakasikia makelele ofisini kwake, vitu vimeanguka. Kwa hiyo ikabidi wakimbie kwenda ofisini kwake kuangalia kuna shida gani. Walivyoingia wakuta kule vitu vimeanguka, akawaambia no, no, hamna tatizo lolote. Akasema ni ibilisi alikuwa ameniingizia picha ya mtoto wangu akiwa bado ni mlemavu. Na kwa maana nilikuwa naikataa, naifukuza ile picha. Kwa hiyo naikataa, ndio hichi mlichokisikia, lakini hamna shida nyingine yoyote. Na guess what? Baada ya miaka miwili binti yake akatembea. Ilimchukua takriban miaka miwili mpaka binti yake kutembea. Kwa hiyo neno linafanya kazi. Sasa shida nyingine wa Kristo nao mna haraka, mna haraka hujawahi kuona yani. Ukiaminia sekunde 10 kama haijatokea basi. Sasa fikiria, yeye aliaminia miaka miwili. Kuna vitu vingine tunaaminia muda. Inaweza ikachukua wiki, inaweza ikachukua mwaka, inaweza ikachukua miaka miwili, lakini swala ni kwamba unaamini kuwa umepokea. Na kwa maana hiyo hicho kitu kitadhihirika kwako. Na issue nyingine, kwa hiyo nilichokuwa nazungumza nini? Kwamba usijiandae kufeli. Usijiandae kufeli. Watu wengine wanaomba lakini wanajiandaa kufeli. Wanasema sasa mtumishi, nimeaminia kwamba Mungu anilipie ili deni la vikoba. Lakini sasa mtumishi, kwa mfano ikitokea sasa Mungu hajaleta, yani sasa nafanyaje? Huyu ni mtu ambaye anajiandaa kushindwa huyu. Sasa mtumishi, ikitokea sasa hiyo hela sijapata, sasa vipi mtoto kuhusu shule, sio utamrudisha sasa, kwa hiyo nifanyaje mtumishi? Si huyu ni mtu ambaye anajiandaa kufeli. Kamata hayo mawazo, usiaruhusu, usijiandae kufeli. Usijiandae kufeli. Sasa mtumishi, nimeaminia kwamba nitapata mavuno mazuri kwenye shamba langu, lakini sasa na hali ya hewa hii ukame ukame inakuwa sio nzuri. Sasa ikitokea kwamba labda sijavuna sasa, kwa hiyo sasa nitafanyaje hapo mtumishi hapo? Huyu ni mtu ambaye anajiandaa kufeli. Kama unaamini kuwa umepokea na kwamba Mungu ni mwaminifu na kwamba Mungu anao uwezo wa kutimiza hilo ambalo wewe umeamini kuwa umelipokea, huwezi ukaruhusu wazo lolote la kushindwa. Huwezi ukaruhusu wazo lolote la kushindwa. Na kwa mantiki hiyo basi lazima uhakikishe kwamba umelinda ufahamu wako, umelinda ufahamu wako. Maanake unalinda akili yako dhidi ya mishale ya adui, kwamba adui asije akapenyeze mawazo ambayo yako tofauti. Kama unakumbuka ukisoma kwenye story ya wana wa Israeli, kwenye Hesabu mlango wa 13, Musa anatuma wale wapelelezi 12 wanakwenda Kanaani kwenda kupeleleza, na waliporudi tunaambiwa wapelelezi 10 walileta ripoti mbaya. Wapelelezi wawili kwa maana ya Kalebu na Joshua walileta ripoti nzuri. Na wale wapelelezi 10 ripoti walioleta, walileta ripoti ambayo ya kushindwa, walileta ripoti ya kuingiza shaka katika mioyo ya wana wa Israeli, na kwa maana ikasababisha taifa zima la Israeli wakaingia kwenye kutokuamini, na kwa maana wakaanza kunung'unika juu ya Mungu. Kwa lugha nyingine, wale wapelelezi walizungumza kushindwa, walizungumza hofu, na ile hali ya kuzungumza kushindwa na hali ya hofu ikaingia taifa zima. Kumbuka wale waliokwenda kule ni watu 12. Wale 10 walivyoleta taarifa ya kushindwa na taarifa ya hofu, taifa zima likaanza kuona kama wale 10 walivyoona, pamoja na kwamba walikuwa hawajaenda kule. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana ukalinda, ukakaa mbali na watu ambao wanazungumza kinyume na kile ambacho unaamini kuwa umepokea. Ni muhimu sana ukakaa mbali na maandiko ama vitabu ambavyo vinazungumza kinyume na kile ambacho unaamini umepokea. Ni muhimu sana. Wakati mwingine inaweza kukulazimu kwa kipindi hicho hata ukaepuka kwenda kwenye makanisa fulani fulani, makanisa ambayo hayaenendi katika imani, makanisa ambayo hayakufundishi kumwamini Mungu, makanisa ambayo hayakufundishi kuwa na ujasiri katika neno la Mungu, makanisa ambayo yanakufundisha kuwa mwilini zaidi kuliko kuwa rohoni. Wakati unaaminia kitu chako, labda wakati mwingine inabidi ukae nyumbani, labda wakati mwingine inabidi ukatafute kanisa ambalo linasimama katika imani, walau uende kwa hicho kipindi mpaka ile unaloliaminia likidhihirika, then rudi huko kama unataka kwenda kurudi. Ni muhimu sana kama una marafiki ambao kazi yao ni kuzungumza kushindwa na wala sio kufanikiwa, kama una marafiki, ndugu jamaa na marafiki ambao wanazungumza kinyume na kile ambacho unaamini kuwa umepokea, kaa nao mbali. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, ukishindwa watakusema vibaya, na hata ukifanikiwa pia watakusema vibaya. Hawana mchango wowote. Kwa hiyo maana yake ni hakikisha kwamba unakaa mbali na watu ambao wanazungumza kinyume. Kwa sababu gani? Kadri wanavyozungumza kinyume na kile ambacho unaamini umepokea, ndivyo ambao inazidi kukushika. Unaweza usiione haraka, lakini baada ya muda utakuja kushtuka kwamba nimenaswa. Kwa hiyo hakikisha unakaa nao mbali. Na mwisho sasa, ndio maana tukaambiwa kwenye Joshua 1:8, kumbuka tulishaiangalia, hata tuiangalie tena, kwamba anasema kitabu hiki cha neno Torati kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na tafakari maneno yake usiku na mchana, upate kuyatenda hayo yaliandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. Nani anafanikisha njia? Ni wewe rafiki, sio Mungu. Anasema wewe ukiwa na picha sahihi, picha sahihi ndani ya moyo wako na ndani ya akili yako, ndiyo itakayofanikisha njia yako.
Ndio itakayofanikisha njia yako, ndio itakayoleta mafanikio, ndio itakayoleta ustawi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unatafakari neno la Mungu usiku na mchana. Twende kwenye nani mara moja, kwenye Mithali. Nilikugusia nadhani kipindi kilichopita, lakini nadhani ni muhimu tukatia macho huo mstari. Mithali 4 na mstari ule wa 20 hadi wa 22. Mithali 4:20 hadi 22. Anasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo anasema neno lisiondoke kinywani mwako, lisiondoke kwanza, anasema lisiondoke masikioni mwako, lisiondoke machoni pako, na wala lisiondoke ndani ya moyo wako. Neno linaingiaje ndani ya moyo? Mara nyingi kwa kusema. Kwa hiyo tunasema kwamba neno linatakiwa liwe katika nini? Macho yako, masikio yako, kinywa chako na moyo wako, maeneo manne. Na kwa maana hiyo basi, kama ninaaminia kitu fulani, ninaamini kuwa nimepokea, maana yake ni kwamba nitakuwa nina mistari inayounga mkono, mistari inayosapoti hicho ambacho ninaamini kuwa nimepokea. Ndio maana watu wengine wanachofanya, wanatengeneza kadi, vikadi vidogo vidogo ama karatasi, wanaenda wanachapisha, unaweza kwenda kwa stationery pale ukachapisha, alafu wanabandika kwenye nyumba, wanabandika kwenye ukuta, wanabandika kwenye mlango wa friji, wanabandika kwenye mlango wa nyumba ndani. Maana ni kwamba kila akiingia akitoka anasoma lile neno, kila akiingia akitoka anasoma lile neno. Kama ni bafuni anaiweka anasoma. Wengine unaweza kuweka kwenye simu ukatengeneza nini sijui slides, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili, hivyo hivyo. Na kwa maana ukawa unapitisha ni mistari, labda unaweza kuwa na slide zako 10 ama 15. Maana yake ni maandiko yanazungumzia, yanaunga mkono hilo ambalo unaamini kuwa umepokea. Kwa kila mara unajikumbusha, kila mara unalisoma, kila mara unasoma. Shaka ikitaka kunyenyuka, wazo litaka kuja ambalo liko tofauti na kile ambacho unaamini umepokea, unachukua simu yako unaanza kusoma ile mistari, unaisoma, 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 unaisoma. Ama umebandika kwenye ukuta, ama umebandika kwenye mlango, haijalishi rafiki, unasoma, unasoma. Nasema mimi sina simu ya kisasa, sina ukuta wa kubandika. Good, good. Tafuta daftari, andika hiyo mistari, iandike kwa mkono wako mwenyewe. Then kila mara fungua, isome, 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 isome. Maana yake nini? Unatafakari usiku na mchana. Maana yake ni kwamba unahakikisha nini? Kwamba neno halijaondoka kwenye macho yako, neno halijaondoka kwenye masikio yako, neno halijaondoka kwenye mdomo wako, na neno halijaondoka katika moyo wako. Anasema ukifanya hivyo utaifanikisha njia yako na kustawi sana. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye rafiki. Sijui kama unanipata jinsi ambavyo nakizungumza. Na unaweza ukaona mambo yote, hatua zote hizi zinaingiliana, zinahusiana kwa karibu sana. Na ni muhimu sana ukaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ona unamiliki kile ambacho unaamini kuwa umepokea. Ona unamiliki kile kitu ambacho unaamini umepokea. Ona kuwa hicho kitu unacho, ona kuwa unakitumia, ona tayari kiko chini ya himaya yako sasa. Alafu hatua nyingine ya muhimu ni kwamba anza kuweka mipango sawasawa na hicho ambacho unaamini umepokea. Anza kuweka mipango sawasawa na hicho ambacho unaamini umepokea. Kwa mfano, kama ninaamini kwamba let's say ninaamini labda na mtoto anatakiwa aende shule, na kwa maana nimeaminia ada. Kwa maana hiyo nitakachofanya, kwa kuwa naamini nimepokea ile ada, then naanza kuchukua hatua za yeye kwenda shule, ikiwa ni pamoja na maandalizi, labda vifaa vya shule na vifaa vya nini, naanza uniform, naenda namtengenezea na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo watu wanachukua. Kama ni mama, ni mwanamke ambaye labda unataka kupata mtoto na ulikuwa unasumbuliwa na unasema na utasa na kitu gani, na umesoma kwamba anasema kwamba hakutakuwa na utasa wala mimba kuharibika katika nchi yako, na ukaamini hilo neno na ukaamini kuwa umepokea uwezo wa kubeba mimba, maana kwamba anza maandalizi ya vifaa vya mtoto, anza kufikiria unataka mtoto avae nguo za namna gani, unataka alale kwenye kitanda cha namna gani. Anza maandalizi, anza kuweka mipango sawa sawa na hilo ambalo neno limesema. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Okay. Kwa hiyo tunasema tengeneza mipango sawa sawa, kwa lugha nyingine tengeneza mipango kana kwamba tayari hilo ambalo umelipokea tayari liko katika mikono yako, umelimiliki mikononi mwako. Kumbuka, lolote ambalo neno la Mungu linasema unalo, unalo. Chochote ambacho neno la Mungu linasema unacho, unacho. Muhimu sana hiyo sentensi. Lolote ambalo neno la Mungu linasema unalo, maana yake ni kwamba unalo. Chochote ambacho neno la Mungu linasema umepokea unacho, maana yake ni kwamba unacho. Lazima ukubaliane na hiyo. You see, kwa lugha nyingine, kama unaweza ukaona kuwa unayo, maana yake ni kwamba lazima utamiliki.
Kama una uwezo wa kuona kuwa hunacho ama unalo, maana yake ni lazima utamiliki. Kwa hizo ni hatua za muhimu rafiki ambazo unatakiwa uweze kuzichukua katika kuhakikisha kwamba umepokea. Sasa nirudie tena, neno lisiondoke katika macho yako, neno lisiondoke katika kinywa chako, neno lisiondoke katika masikio yako, na neno lisiondoke katika moyo wako. Kumbuka pale bustanini ama nyikani, nyikani, Bwana Yesu alipopelekwa kujaribiwa na Ibilisi nyikani, soma Luka 4, soma Mathayo 4. Ibilisi anamwambia ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, nini? Anamuingizia shaka Bwana Yesu. Bwana Yesu alijibu kwa kutumia nini? Kwa kutumia neno. Alisema nini? Alisema imeandikwa. Imeandikwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hakikisha na wewe kama unaaminia ni kwenye eneo la uponyaji, ama ni kwenye eneo la fedha na uchumi, ama ni kwenye eneo la dono la mahusiano, hakikisha una mistari inayounga mkono hilo ambalo unalitaka kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuamini kuwa umepokea, Ibilisi ataleta mishale kwamba unaamini kweli umepona, unaamini kweli umepokea. Sasa ni wakati wa wewe kutafuta ile mistari na kuisoma. Ndio maana tunavyozungumzia labda bandika kwenye mlango, bandika chumbani, bandika whatever mahali ambapo jikoni kwa wewe mama unayepika, kama una friji bandika kwenye mlango wa stika kwenye mlango wa friji. Maana yake ni kwamba kabla hujafungua mlango wa friji utakuwa umesoma ile maandiko imeandikwa. Hiyo mistari unavyoisoma unaisoma kwa sauti, sio unaipitisha macho tu. Soma kwa sauti ili usikie. Kumbuka neno nataka lisiondoke kwenye macho, lisiondoke kwenye kinywa, lisiondoke kwenye moyo na lisiondoke kwenye masikio yako. Kwa hiyo maana yake unasoma kwa sauti ili uweze kusikia. Na kadri unavyosoma maana yake ni kwamba lile neno linatia mizizi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaondoa shaka. Ibilisi alileta shaka. Ile shaka Bwana Yesu aliipanguaje? Aliipangua kwa kusema imeandikwa. Sasa hichi kitu ni very simple, lakini watu wengi hawaoni kwamba naamini nimepokea, kufuatana na labda waraka wa kwanza Yohana 5:14-15 kwamba na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake atusikie, na kama atusikie basi tunajua tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa kuwa mimi nimeomba sawa sawa na neno la Mungu, basi ninajua kwamba najua nilipoomba nimepokea kile ambacho nimekiomba kutoka kwa Mungu. Na kwa hiyo ni swala la muda tu hichi kitu kitadhihirika. Kwa hiyo hichi kitu ni cha kwangu. Kumbuka nilikwambia kama hauamini kuwa umepokea, maana yake ni kwamba kile kitu kinakuwa hakina address, hakina nini, hakina anwani. Na kwa maana hiyo katika ulimwengu wa roho malaika hawajui wapeleke wapi. Kwa hiyo lazima ukubali kuwa kile kitu ni cha kwako, vinginevyo watakuletea kitu ambacho sio cha kwako. Kwa hiyo unasimama katika neno, kwa hiyo unaandika mistari either kwenye daftari, either kwenye simu, either umebandika ukutani. Hakikisha unafanya hivyo. Kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba unahakikisha akili yako kwanza inabakia katika jibu ambalo ni neno la Mungu, lakini pia akili yako inajikita katika kutafakari uaminifu na uwezo wa Mungu ambalo nao pia ni ufumbuzi wa kile ambacho unakitaka. Lakini pia kwenye moyo wako hilo neno ni kama upanga, maana yake linaondoa na kunyofoa shaka, linaondoa hofu, linaondoa sintofahamu ndani ya moyo wako. Na ni swala la muda tu. Huwezi ukafanya hivyo ikapita muda pasipo kupokea. Kwa kama hofu imenyenyuka, kama shaka imenyenyuka, ikemee kama unavyomfukuza ibilisi. Sema shaka, hofu katika jina la Yesu Kristo na kuamuru fungasha, ondoka katika akili yangu. Huna nafasi hapa, toka katika jina la Yesu Kristo. Nini maana yake? Unalinda picha ya mafanikio, unakataa kupokea picha ya kushindwa, na unakataa kuwa na wasiwasi. Unaelewa ninachozungumza rafiki? Kwa hiyo lile neno litakusaidia. Sasa watu wengi wanaomba, wanaamini wamepokea mara moja, alafu anashinda anaangalia tamthilia, anasikiliza taarabu, anasema naenda kula ubuyu, anaenda anakaa. Then kwa nini usishindwe? Kaa katika neno, sikiliza neno, soma neno, kiri neno, kaa hapo. Sio kwamba ukisoma ukikiri ndio itasababisha itokee. Inatokea kwa sababu unaamini kuwa umepokea. Kumbuka hilo. Haitokei kwa sababu unakiri, haitokei kwa sababu unatafakari. Inatokea kwa sababu unaamini umepokea. Na kukaa katika neno, kusoma, kusema, kusikiliza na kutia katika moyo inakusaidia kufungia nje shaka pamoja na hofu, na kwa maana inaruhusu lile neno liweze kuleta udhihirisho, ama inaruhusu imani yako iweze kuleta udhihirisho wa kile ambacho unaamini kuwa umepokea. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.